Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutaendelea na eneo jingine, lakini mkumbuke kuwa kuna kazi tuliitoa wiki iliyopita. Kila mtu akafanye bahthi atuletee aya ambayo hamzatu inna ni maftuha. Hiyo tutakuja kuangalia dakika za mwisho insha Allah tabaraka wa taala, tusikize kile ambacho mmekipata katika bahthi zenu, na pia kama kuna nukta wakati wa muraja kwa wale ambao wameafikishwa, sababu lazima Allah akuafikishe kufanya muraja, sio kitu cha mchezo. Kama kuna mtu kapita pita, kuna maeneo kidogo amekwama, kila akiangalia ile picha aliyoisoma imemtoka au baadhi ya maeneo machache, haya pia tutayaangalia insha Allah tabaraka wa taala huko mwisho. Ama leo tuangalie almasdaru almuawwalu min an wal fi'l. Almasdaru almuawwalu min an wal fi'l. Darasa iliyopita ilikuwa inazungumzia almasdaru almuawwalu min anna wasmiha wa khabariha, pale ambapo anna na ismu yake na habari yake itakapotuka mahala pa masdar, tukaita ile anna na ismu yake na habari yake tukaita almasdaru almuawwalu, na baadaye tukaigeuza ikawa almasdaru as-sarih, ambayo masdaru as-sarih lisema tunaipata kupitia khabaru ya anna. Khabaru ya anna unaigeuza unapata masdari yake, kisha ile masdar unaiweka kama kuna kitendo kinahitaji fa'il utaifanya ile masdar ndio fa'il, au ma kitendo chahitaji naibul fa'il unafanya ile masdar ndio naibul fa'il, kisha ile ismu anna unaifanya ni mudhafun ilaihi wa ile masdar, na wakati huo anna utakuwa umeifutilia mbali baada ya kuchanganya ile masdar. Baada ya kuipata anna itapotea, anna itakuwepo pale ambapo ni masdaru muawwal min anna wa ismiha wa khabariha. Baada ya kugeuza almasdaru sarih, ile anna huhitaji tena, anna inakuwa ni yenye kupotea wakati wa kutengeneza almasdaru as-sarih. Sasa hali ambayo tumejifunza katika darasa iliyopita ya kuwa almasdaru almuawwalu pale ilipo, imma inaweza ikawa kule tumesema itakuwa ni fa'il au naibul fa'il au ikawa maf'ulun bihi tuliona, au majrur biharfi jarrin upande wa darasa yetu iliyopita. Ama hapa kutaongezeka baadhi ya vitu. Anna ay an na kitendo chake inaweza ikawa sehemu ya khabar marufuu kwa maana ya khabar, au ikawa iko mwanzo wa sentensi ikawa ni nini, mubtada. Kuna vitu vitaongezeka katika nukta au darasa letu la leo. Almasdaru almuawwal min an wal fi'l. Bado sura ni ile kama tulivyosema, tofauti ni an wal fi'l, kule ni anna na ismu yake na habari yake. Maana yake ni kwamba yule masdarul muawwal atakuwa katika moja ya vile vilivyopita, Na itaongezeka vingine kwenye mlango wetu huo, narudia kwa mara nyingine. Kwa hiyo unapokuta kitendo na kuna an wal fi'il, kitendo hakina fa'il, tambua kwamba an wal fi'il pale ilipo iko sehemu ya rafi' fa'il. Umekuta kitendo kina ni fi'li na fa'il, imekuja an wal fi'li baada yake, utaangalia kama kitendo ni mutaaddi, itakuwa huyo ni maf'ulun bihi wake. Kwa hiyo sura yake itajionyesha katika mifano yetu hii. Almasdaru almuawwal min an wal fi'l. Al-amthila: yasurruni an tasduqa, yasurruni an tasduqa. Fi'li yasurru haina fa'il, faili wake ni an tasduqa, ambayo ni almasdaru almuawwal, ambayo ukitengeneza almasdaru sarih itakuja yasurruni sidquka, yasurruni sidquka. Kwa ile an na fi'li yake umevichanganya ukatengeneza masdaru sarih. Manake isibakie kuwa yasurruni an alafu sidquka, hakuna kitu cha namna hiyo. Ile an na fi'li ndivyo ambavyo inatengeneza almasdaru as-sarih. Maana yake ni kwamba an baada ya kutengeneza masdaru sarih, an haitokuwepo tena. Watafuta masdari ya ile fi'li, baada ya kuipata unaangalia hapa ilipo iko sehemu ya nini, hapa ni fa'il. Kwa hiyo unairufasha kama kawaida. Kama ni sehemu ya nasbi utafanya hivyo kama kawaida katika mazungumzo yako pamoja na kutaamal na an wal fi'li. Kwa hiyo surru tasema fi'lu madin, fi'lu mudari'u marfu'un litajarrudihi min an-nasib wal jazimi wa alamatu raf'ihi ad-dammatu adh-dhahiratu fi akhirih. والنون نون الوقاية مبني على الكسر لا محل لها من الإعراب. وياء المتكلم ضمير متصل مبني على السكون في محل نصب مفعول به مقدم لفعل يسر. Kisha an حرف مصدري ونصب واستقبال مبني على السكون لا محل له من الإعراب. تصدق فعل مضارع منصوب بأن وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة في آخره وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا تقديره أنت. Sasa ile anta iliyokuwa pale ndani ndio imewakilisha na kaf. Yasurruni sidquka, baada ya kusema yasurruni sidqu anta, sidqu anta ambayo ndio wafailuhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Kwa hiyo ile anta iliyokuwa katika fi'li tasduqa unaifanya kaf baada ya kutengeneza kwenye nini? Kwenye sidq ambayo ni masdar. Kwa hiyo itabeba ile dhamir muttasil, badala ya kuwa ni munfasilun, maana yake itakuwa ni fa'ili ambayo ni anta, utaifanya muttasilun muda wa kuwa imetangulia nini? Masdar. Ukishaitegemeza pale itakuwa imebeba maana ya anta. Ushamaliza kazi. Kwa hiyo yasurruni sidiqu anta, kwa maana yake hapo ni sidiqu plus anta equals sidiquka, ndio itakuwa katika sura ya namna hii. Tuko sawa? Lakini sio sidiqu alafu anta. Kwa hiyo vijumlishe viwili hivyo, kisha ile kaf ndio itawakilisha anta. Yawahi. Kwa hiyo mwanzo ni almasdaru almuawwal min an wal fi'l fa'ilun li fi'li yasuru, hii ya mwanzo. Wal masdaru almuawwal min an wal fi'l, baada ya kushamaliza irabu zote, fa'ilun li fi'li yasuru, naibul fa'il li fi'li kadha, maf'ulun bihi li fi'li kadha. Unaangalia kile ambacho kitatangulia. Baada hapo inakuja yasuruni sidquka kama kawaida. Yufrihuka an tanjaha, yufrihuka an tanjaha. Kwa hiyo najua hii yufrihu inahitaji fa'il au naibu fa'il, inahitaji fa'il. Afraha yufrihu.
Yufrihuka, inakufurahisha wewe, antanjaha, kufaulu. Sababu masdar ina tafsiri ya kufaulu, yani ku hata kama ni masdarul muawwal bado ni kufaulu. Kwa hiyo ikija huku upande wa pili, yufrihuka najahuka, yufrihuka najahuka, kuna kufurahisha wewe kufaulu kwako, ambayo ile antanji hapa ndani pana anta. Baada ya kupata masdar unategemeza ile, badala ya kuja dhamiru muttasil ambayo ni anta, yani muttasilun mustatirun, muttasilun mustatirun, inakuja muttasilun barizun, muttasilun barizun ambayo ni kaf. Baada ya anta itakuja kaf. Yukhafu an yanqusa an-nilu, sio an-nailu. An-nailu ni kupata, nala yanalu an-nail, kwa hiyo an-nilu. Yukhafu an yanqusa an-nilu. Ukija upande wa pili, yukhafu naqsu an-nili, yukhafu naqsu an-nili. Kwa hiyo kama tulivyosema, somo letu hili linahitaji sana ujitahidi kujua masdar. Ukishajua namna kupata masdar, huku kutengeneza ni rahisi, baada ya kujua hii fiili kama ni fiili inahitaji kitu gani. Yuhabbu an tanshata, yuhabbu an tanshata, yuhabbu nashatuka, yuhabbu nashatuka ambayo ni mabni lima majhul. Sasa unaona huko mwanzo imeanza na an, ambayo tumesema anna haianzi mwanzo wa sentence, lazima anze na jumla. Labda yufrihuni annaka, au aiqantu annaka, au sami'tu annaka, au alimtu annaka, a'lam anna Allaha wahidun. Ndio inaanza na anna, itangulia kiji sentence. Tutakuja kujifunza huko mbele maeneo ambayo inafaa anna na inna, yani inafaa kutumia anna kufanya maftuha au maksura, lakini hapa sio mahala kwetu. Kwa hiyo tusogezogee kwenye maeneo ya mbalimbali kidogo huko. Hapa tutosheke na wakati gani nitaweka fatha ya inna, wakati gani nitakuwa na kasra. Hiyo tuanze na hii ndogo. Kwa hiyo antafala alwajiba khairun laka, antafala alwajiba khairun laka. Kwa sababu unaangalia iko sehemu ya nini? An wal fi'l iko sehemu ya rafi mubtada. Na kwa nini kule mbele kuna khairun? Maana khair tena ni khabaru mubtada. Kwa sababu kazi yako ni kutafuta fi'li fa'ala, masdari yake ni ipi? Baada ya kushaipata unaangalia mubtada atakiwa awe vipi, awe marfu'un. Kwa hiyo maana yake an wal masdaru muawwal min an wal fi'l, hii tuliyokuwa nayo hapa fi mahali raf'i mubtada'un, kisha khairun ni khabaru mubtada marfu'un, alwajiba hii ni maf'ulun bihi wa fi'li taf'ala. Sasa wakati unapogeuza hii antafa'ala kupata masdar ambayo ni masdaru sarih, utakuta ile wajiba haibadiliki, bado anabakia ni nani? Maf'ulun bihi, kwa sababu masdar inafanya kazi ya fi'li yake, kama ilivyokuwa ismul fa'il ya'malu amala fi'lihi, kwa masdar pia inafanya kazi ya fi'li yake. Maana yake ni kwamba watakiwa ujue kila fi'li kazi yake ni nini. Kama fi'li ni mutaaddin, maana yake utarajie kupata fa'il na nani? Na maf'ulun bihi. Kama fi'lun ni lazim, utapata fa'il peke yake, si ndio? Sasa ikija ile fi'li katika sura ya kimasdar au ikaja katika sura ya ismu fa'il, basi kazi iliyofanywa na ile fi'li itafanywa na masdar, itafanywa na naib na ismu fa'il, pia itafanywa na vitendo vingine ambavyo tutakuja kuvizungumzia. Kwa mfano tuna fi'li jalasa yajlisu, ambayo ukipima au kuipima ismu fa'il kuwa inafanya kazi ya fi'li yake, fi'li inatakiwa iwe ni alfi'lu almudari', alfi'lu almudari', isiwe fi'li gani? Isiwe madhi. Kwa nini alfi'lu almudari'? Kwa sababu fi'lu almudari' inaonyesha alhali wa wal istiqbal, si ndio? Anakwenda au atakwenda. Kwa ismu alfa'il nayo ina maana ile ni mwenye kwenda, fulani ni mwenye kwenda, maana yake ni mwenye kwenda sasa hivi, ni mwenye kwenda muda unaokuja. Usikadirie jalisun na jalasa au julusan na jalasa, la julusan na yajlisu, ndio maeneo yake. Sasa fi'li tuliyokuwa nayo antafa'ala alwajiba, hii fi'li ni fi'lun lazim mutaaddin, inahitaji nani? Maf'ulun bihi. Walwajiba ni maf'ulun bihi wake. Kwa sasa utakwenda nayo katika sura ya namna hiyo. Wal masdaru almuawwal min an wal fi'l, baada ya irabu ya kawaida marfu' ni mubtada'un marfu'un au fi mahali raf'in mubtada'un marfu'un. Kisha alwajiba itakuwa maf'ulun bihi mansub, khairu ni habari yake, laka ni jar wal majrur. Takdiri yake hasa katika masdaru as-sarih, fi'luka alwajiba khairun laka, fi'luka alwajiba khairun laka. Kwa hiyo ikafu tuliyokuwa nayo hapa fi'luka ni ile anta kwenye wafa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiru anta. Hapa badala ya kusema fi'lu anta kuja fi'luka, alafu alwajib anabakia ni maf'ulun bihi. Mfano ukisema antadriba zaidan, tutafute khabar. Antadriba zaidan qabihun laka, sio khairun laka.
Qabihun laka.
Kwa hiyo antadriba zaidan qabihun, hakuna yani jina jingine la kutumia bila qabih.
Qabih. Ubaya. La ubaya au la
Wengine la ubaya, la ubaya.
sharrun laka.
Sharru laka. Antadriba zaidan sharru laka. Kwa tayari asili yake nini? Darbuka zaidan sharrun laka. Darbuka zaidan sharrun laka. Qala Allah Ta'ala wa an tasumu khairun lakum, wa an tasumu khairun lakum. Kwa hiyo pale kuna antasumu antum, si ndio? Kwa sio wasaumu antum, utasemaje? Wasaumukum khairun lakum, wa antasumu khairun lakum wasaumukum khairun lakum. Kwa hiyo sio mkaileta kipindi kijacho chesa tayari. Nitafuta nyingine ambazo zinafanana na hizi kwenye Qur'ani, mashaallah imesheheni. Kwa fi'luka alwajiba khairun lak an tansaha as-sadiqa afdalu, an tansaha as-sadiqa afdalu, nushuka as-sadiqa afdalu. Kuna nayo hivyo. Almuru'atu an tahtarima nafsaka. Kwa sababu ushapata mubtada, utarajia kupata nani? Khabar. Almuru'atu an tahtarima nafsaka. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye kutengeneza masdaru sarih, unaitia irabu yote kama kawaida. Baadaye unaichanganya wal masdaru muawwal min an wal fi'l khabaru mubtada'in marfu'un, khabaru mubtada'in marfu'un. Ukija upande wa pili, almuru'atu ihtiramuka nafsika au nafsaka, sababu ina shaki, si ndio? Kwa sababu fi'l ihtarama inahitaji nini? Maf'ulun bihi. Kwa hiyo kazi ni hiyo tu. Ushajaliwa kuligundua hili, bahthi ya aina yoyote ambayo haina shaki utasoma vizuri na makosa yatakuwepo, lakini machache sana, au biidhnillah yasipatikane moja kwa moja baada ya kuzingatia hii kanuni. Ashuhu an tabkhala bimali ghairika. Ashuhu na albukhl, maana yake ashuhu sasa ni ashaddu min albukhl, sababu bakhili wewe mwenyewe tu wajibania unacho, lakini waziweka kwa ajili ya baadaye, si ndio? Sasa shuhu hata mwenzako akitoa chake pia wakasirika, itakuwaje? Ampa, lakini amemsaidia nini? Kwa nini amsaidie? Lakini yani maana yake atoa mwingine waumia wewe, hiyo ndio ashuh. Kwa anta rajulun shahihun. Kwa kuna bakhili kidogo na nafuu, lakini Ashuhu ni ashaddu min albukhl, kwa sababu wajibania mwenyewe na pia mwingine asifanye ya kheri kwa ajili apewa mtu fulani. Kama maji ya mtu anaweza kaona taabu, anampa maji ya nini? Hiyo ni shahidi. Kwa nini asichote tu pale, si ndio? Yapo yale ya kuja najaza mpaka afungue. Kwa nini afungue? Naam, hiyo ni ashuhu. Upande wa nahau sasa ilikuwa ni da'wa kwa mukhtasar. Upande wa kinahau, ashuhu bukhuluka bimali ghairika, antabkhala, kwa itakuja bukhul ambayo ni masdari ya bakhila ya bakhalu, thulathi ambayo ndio tumesema hii inahitaji muraja wa hali ya juu. Faki unashughulika na kuvunja vipele vya uso utapata shida. Talaba tilmidhu an yujiba. Kwa hiyo fi'li talaba inahitaji maf'ulun bihi, at-tilmidhu fa'il, an yujiba tutarajia kwa hiyo nini? Maf'ulun bihi. Kwa talaba tilmidhu al-ijabata, kwa ajaba ujibu ijabatan. Arada an-nadhiru an yakhtabirani, arada an-nadhiru an yakhtabirani, arada an-nadhiru ikhtibari, an yakhtabirani. Kwa hiyo itakuja ikhtibari. Kwa hiyo ile nuni wiqaya pia hapa isiwepo, kwa sababu hiki si kitendo. Nuni wiqaya lengo lake kubwa inaletwa ikinge baina ya kitendo na dhamiri visikutane. Kwa nini? Sababu kitendo hakijurishwi, si ndio? Kama utaondosha ile nuni wiqaya, maana yake watarajia kuja nini? Jarri. Yadhribu ni itakuja ya yadhribi, si ndio? Qatala, qatalani, ukiondoa nini itakujaje? Qatali. Sasa hakuna fili qatali dunia hii. Kwa hiyo ndio maana ikawekwa nini? Nuni ikinge baina ya nini? Kitendo na dhamiri visikutane. Kishakutana yao itahitaji wa kwanza wawe na kasra, si ndio? Wa nyuma yake wawe na nini? Na kasra. Sasa ili isitokee unaweka nini? Nuni wiqaya. Kwa hiyo ikishakuwa ni masdar ndio ushaitengeneza ile yau nakuja moja kwa moja, kwa sababu hii sio kitendo. Sio kusema ikhtibarini, si ndio? Itakuwa shida hapo, na unakwenda nao moja kwa moja. Ama kwenye kitendo lazima iwepo. Raghibtu fi an yusafira, raghibtu fi an yusafira, raghibtu fi safarihi, raghibtu fi safarihi. Kuna raghiba, hii fi'li raghiba ikitaadda kwa fi ina maana ya kupenda, ikitaadda kwa an ina maana ya kuchukia. Kwa raghibtu fi kadha, fi akli ta'am, manake ahbabtu. Na kija raghibtu an maana yake karihtu. Ikaja faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwa sababu imetaadda na an. Kwa hapo imetaadda kwa fi, yani inataalaq na nani? Na jar wa majrur hapo imetaadda na raghibtu ambayo ni fi, kwa itakuwa hapo kwa maana ya kupenda. Ajibtu an tatakabbara, ajibtu an tatakabbara, ajibtu min takabburika, ajibtu min takabburika. Kwa hiyo somo letu limebeba ujumbe uliokuwa ambao tumeusikia. Bahthi tunawaachia wale ambao watafikisha kusoma, kwa sababu tumesema hii ni kwa mwanafunzi ajifunze, ajitoe makosa, ajikosoe. Mwisho wa siku akikaa mbele ya hadhara kama hapa akiambiwa soma, hana shida tena, kwa sababu ashaji hapa. Kwa nini nimesema yadhribu? Hakuna an, anasema an yadhriba. Kwa nini nimesema lan yadhrib? Nimeweka sukuna hali ya kuwa ni lan. Ujikosoe mwenyewe pole pole, mwisho wa siku kuingia uwanjani unakuwa uko vizuri. Alqawaid. An harfu masdariyun yuawwalu huwa, an harfu masdariyun yuawwalu huwa, yani yuqaddaru huwa, inakadiriwa hiyo an. Wal fi'lu alladhi ba'dahu, na fi'li iliyokuwa baada yake bimasdarin. Ile an na fi'li iliyokuwa baada yake vinatengenezwa iwe nini? Masdar. Na hii pia wenyewe ni masdar.
Yani hii ya kuwa kuna anna kitendo bado ni masdar, lakini masdarul muawwal. Na kwenye tafsiri unaitafsiri kimasdar hivyo hivyo. Uridu an adhhaba, nataka kwenda. Sasa nasema uridu dhahaban. Uridu an adhhaba, nataka kwenda, si ndio? Ikija uridu dhahaban bado ina maana ya kwa unaikadiria anna hii fi'ili yake kuwa ni kimasdar, wa tafsiri kimasdar hivyo hivyo. Sawa sawa ni masdaru sarih au almuawwal. Kwa uridu an adhhaba takdiri yake uridu dhahaban, sio dhahaban, sio dhahaba, si ndio? Sio dhahaban, ni dhahaban au madhhaban. Kwa hiyo sio dhahaba. Dhahaba ni kuna masdar ya design hii. Na tumesema kwa sababu hii ni samai, inabakia hivyo hivyo. Ukikosea kubali kukosolewa kuwa bwana hapo ni dhahaban sio dhahaba. Ama ikiwa ni rubai, khumas, sudasi haina shida. Yaani maana yake ukikosea huku umekusudia. Masdari ya khumas ambayo ni nyepesi mno, insarafa insirafa, intalaqa intilaqan, immasaha, hiyo kushinde huko lazima atakuwa umekusudia, inabidi tutafutie kazi ya kufanya. Ama kwenye thulathi hii unasamehewa, maana ni samai. Naweza kuwa umekremu hivi alafu ikawa hivi. Yaani maana yake hii haitakiwi tu mazoea, haitakiwi nini? Mazoea. Hakuna mazoea ni masdari thulathi au mudhari yake. Usikie kama ilivyo ndani ya Qur'an au kwenye hadithi au kwenye vitabu al-mawthuqa, na hifadhi hivyo hivyo na kwenda nayo katika sura namna hiyo. Kwa hakuna dhihaba, hakuna. Na ukisikia labda kuna ambaye anaitumia, unaangalia pia ni mtu gani wa kwenda ya kumkosoa haraka haraka, si ndio? Kama ni shekhe wako unachukua muda, sababu hiyo sio kuwa amekosea Qur'ani, si ndio? Kwamba hapa sasa nitamuingilia vipi? Siku naweza kumpelekea hata aya katika Suratul Mu'minun, wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Sasa mbona shekhe tuwasikia sikia watu wanatumia sana dhihaban, na tunaona kwenye Qur'ani imetumika dhahaban. Sasa utasikiliza majibu yatakao. Ukiona majibu yamekuja kuwa wanakosea, manake hata shekhe atakuwa wakati huo sasa atarekebisha baadaye, hawezi kukosea tena kwa sababu tayari imekuja kwenye Qur'an. Hii ni masdaru ni samai, sio kiasi. Hiyo ni angalizo tu, kwa sababu sisi ni wanadamu, ni wako, kwa sababu hata sisi kwa tukosea hivyo hivyo. Uridu dhihaba na almadrasa, yani kile unavyozidi kwenda mbele unakutana na baadhi ya i'tiradat, vikwazo, nakwambia mbona waipeleka hii na hii ni samai, takiwa itamkwe hivi, warekebisha ulimi na maisha yanafanyaje, yanakwenda, wala hukondi, yani ukondesha na vingine, lakini sio kwa sababu ukirekebisha basi waumia. Hapana, ndio unaweza kutaja yako kuipeleka juu. Kaida nyingine baada ya jumla mu'taridha, kad yakunu almasdaru almuawwalu, inaweza ikawa almasdaru almuawwal min an wal fi'li, inaweza ikawa fa'ilan au naiba fa'ilin au mubtada'an au khabaran au maf'ulan bihi au majruran biharfi jarrin. Maana kuna viongezeka kule ambavyo kule hakuna, hapa vipo, kwa naongezea tu. Hiyo ndio masdaru almuawwal min an wal fi'l. Naam,
Hapo an taf'ala alwajiba khairun lak, umesema kwamba an taf'ala imekaa mahali ya,
iko sehemu ya rafi ya mubtada,
kwa hiyo mwanzo ulikuwa wajiba ni maf'ulun bihi wa fi'li
na sasa bado ni maf'ulun bihi.
maf'ulun bihi.
Yaani yale mazungumzo yote nilizungumza yamepita hivi hivi. Nimesema hivi, fi'li ikiwa ina ni fi'lu lazim, si ndio? Inahitaji nini? Fa'ilu. Ikiwa ni mutaaddi, maf'ulun.
Bila fa'il, si ndio? Sahihi. Ndio tukasema hivi, ile kazi ambayo inafanywa na kitendo kuhitaji fa'il kama ni lazimu, kuhitaji fa'il na maf'ul bihi kama ni mutaaddi, basi kazi hiyo hiyo itafanywa na masdar, itafanywa na ismu fa'il. Tuko sawa? Ikiwa fi'li ni mabni lil majhul, si ndio? Tarajia tupate nani? Naibul fa'il. Basi ismu maf'ul naye itafanya kazi hiyo hiyo. Sawa? Yaani ismu maf'ul anatokana na dhuriba ambayo ni madhurubun. Kama dhuriba aliyun, madhurubun pia itakuja nani? Aliyun. Sawa? Kwa sababu fi'li yake ina rufaisha naibul fa'il, basi hata ismu maf'ul itafanya kazi hiyo hiyo. Kwa hapa tulipozungumzia kuhusiana na hii antaf'ala alwajiba khairul laka, hii taf'ala inahitaji fa'il na maf'ulun bihi, si ndio? Kwa kushageuza kuwa ni masdar, kazi iliyofanywa na taf'ala itafanywa na masdar, maf'ul atabakia pale pale. Ama yule ambaye tulimtarajia kuwa ni alikuwa ni nani? Ni fa'ili sasa, si ndio? Kwenye antaf'ala alwajiba, fa'il anakuwa marfu'un, kwa utamfanya mudhafu ilayhi, atajurishwa pale kwa sababu ya amili wake ndio akamtaka awe nani? Awe majrur. Ndio maana ikaja fi'luka alwajiba khairun laka. Kwa hiyo kafu tuliyokuwa nayo hapa alikuwa ndio fa'ili kwenye anta fa'ala, lakini hapa kategemezwa kwenye nini? Kwenye masdar. Kwa maana yake tunasema maamul kategemezwa kwa nani? Kwa amili wake, kwa sababu ni ismu. Kwa bado alwajiba haiwezi kubadilika. Kule alikuwa maf'ulun bihi, huku awe sura nyingine bado ni maf'ulun bihi, sababu fi'li imefanya kazi ya kurufaisha na kunasibisha, masdar itafanya kazi ya kurufaisha na kunasibisha. Lakini kwa bahati sasa marufuu wa masdar amekuwa ni majurun bil idafa, ndio hiyo tu basi. Kwa hiyo hapo anakuwa ni mafuulu wa masdar ambayo ni fi'il, kwa sababu ni mutaaddi, inatokana na fi'li mutaaddi. Naam. Pako sawa hapo, hapa nahitaji tena tunywe maji kwanza. بين في العبارات الآتية كل مصدر مؤول من أن والفعل واذكر موقعه من الإعراب. نعم بسم الله. Tusomee kipande mara moja alafu kila mtu ashike pake, baadaye anataja tu mara moja tunakwenda mbele. Na bismillahir rahmanir rahim.
يسر العلاج التأدب الولد.
Wasoma wapi? Yuhibbu kullu insani. Kuna shaka si? Bismillah. Hamisi uko mbali baba, unafikiria nini?
يحب كل إنسان أن ينال السعادة
Wayat.
ويطمع
Anaendelea kufanya kazi.
في أن يصل إلى مقصوده من أقرب طريق.
Tariqin. Twende.
من أقرب طريق.
Twende twende baba. Wa khairu wasilatin lidhalika.
وخير وسيلة لذلك أن يقوي عزيمته.
Yuqawi azimatahu.
أن يقوي عزيمته.
Hasbuka man ba'dak.
La yud'ifuha bihaythu
بحيث لا يضعفها أن يصعب الأعمال، أن يصعب الأعمال،
الأعمال،
أي
العمل أو الأعمال.
العمل.
نعم. من بعدك؟
ولا يوهنها أن يطول زمنه،
أن يطول
أن يطول زمنه،
في زمنه، ولا يوهنها أن يطول.
يوهنها أن يطول زمنه.
نعم.
والصبر
والتأني.
والتأني والإتقان أسباب النجاح في هذه الحياة.
حسبك. من بعدك؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
نعم.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يخشى أن
أن يضيع
يضيع عمل العامل
أن يضيع عمل العامل.
أن يضيع عمل عامل المتصف بها.
Shaisha
نعم.
wazee, bathi mnaisoma kweli? Design hii bathi nasoma haisomi. Mistari miwili tutasoma hivi, tutafuta shakli. Nataka tuwasomee mpaka bathi. Allahu akbar, hatufiki. Naam, almuhimu tutoe vile vinavyotakikana sasa. Yaani masdar muawwal ni ipi kwa sehemu ya nini katika i'rab? Tushamaliza. Yaani mtakuwa mmesikia vizuri. Na
الترتيب.
la ambayo uko tayari kwa sababu mshantia hofu kwamba bathi haisomi. Na
يحب كل إنسان أن ينال السعادة أو أن ينال
موقعه من الإعراب
سمع نفسه.
النصب. من بعدك أو mwingine؟
ويطمع في أن يصل إلى مقصوده، أن يصل
صحيح. موقعه من الإعراب مصدر مؤول من أن والفعل.
في محل نصب كذلك،
Angalia ويطمع في أن يصل
في محل جر.
في محل جر. Mwingine usipoteze muda, pako wazi hapo.
وخير وسيلة لذلك أن يقوي عزيمته.
Na ma mawqi'u an yuqawi azimatahu min al-i'rab
في محل نصب،
محل نصب. وخير وسيلة لذلك أن يقوي عزيمته. نعم.
محل رفع،
رفع
محل خبر.
خبر مبتدا. نعم. من بعدك؟
بحيث لا يضعفها أن يصعب الأمر أن يصعب
أن يصعب العمل، أن يصعب العمل ما موقعه من الإعراب؟ مصدر مؤول من أن والفعل.
في محل نصب مفعول
إيه؟
مفعول به.
ونان nataka tafsiri.
Tafsiri pana ugumu gani hapa? Hakuna kitu geni hapa. Adhafa yudhif, min dha'ufa yadhuf, an yas'uba sa'uba yas'ub, ugumu. Kwa kuna shida gani kwenye tafsiri?
ساعده
Naam, sa'id
أن يصعب العمل في محل الرفع الفاعل.
fa'il بحيث لا يضعفها صعوبة العمل أو صعوبة.
صعوبة العمل.
صحيح. آخر
ولا يوهنها أن
أن يطول
يطول زمنه.
زمنه. Nikuja yutwila
أن يطول زمنه.
an yatula zamanu iko sehemu gani katika irabu?
أن يطول زمنه. أن يطول
Iko sehemu ya nini upande wa Kiarabu? Ima ni fa'il marfu kwa sababu ni fa'il au naibul fa'il au ni mubtada, sehemu ya fa'il.
iko katika sehemu ya fa'il.
Fi'il yake ni ipi?
Wala yuhinuha.
Wala yuhinu. Naam. Akhar
ولا يخشى أن يضيع عمل العامل المتصف بها.
wala yukhsha an yudhi'a amalu al-amil. Ma mawqi'u an yudhi'a?
نائب الفاعل.
Naibu al-fa'il. حول المصادر الصريحة في الجمل الآتية إلى مصادر مؤولة من أن والفعل، واذكر موقع كل مصدر مؤول من الإعراب. Swali iko wazi nafikiri, au nahitaji maelezo? Nahitaji maelezo. حول المصادر الصريحة، badilisha المصادر الصريحة، yani hizi sio muawwal, fi jumal al-atiya ila masadira muawwala, zifanye masdar muawwal min an wal fi'l. Wadhkur mawqi'a kulli masdarin, kisha utaje sehemu ya kila masdar almuawwal min al-i'rab. Kuna mfano yasurru alwalida ta'addubu alwaladi, kutakiwa badala ya ta'addubu utumie an wal fi'l. Naam. Ndielewa swali, ajibu swali hapo.
نعم.
Naam, bismillah. Mzana nakoa.
يسر الوالد أن يتأدب الولد.
Yasurru alwalida an yata'addaba alwalad. Ile kwa sehemu ya rafi fa'il, ndio.
نعم.
Akhar.
Rudia nyingine
Na nyingine endelea.
قراءتك
Shaka au ina wasiwasi naye?
قراءتك في الكتاب أمر نافع.
Qira'atuka fil kutubi amrun nafi'un. Naam, badilisha iwe masdar muawwal.
أن تقرأ في الكتاب في الكتب أمر نافع.
An taqra fil kutubi amrun nafi'un. Sahih. Namba 3 au haipo?
انظر
Naam.
ينظر زيادة ساكن مصر كثيرا.
Yuntadharu
ينتظر
ziyaratu,
زيادة ينتظر زيادة ساكن مصر كثيرا.
yuntadharu ziyadatu sukani
سكان مصر كثيرا.
kathiran.
أن ينتظر زيادة سكان مصر كثيرا.
Kwani masdar ni ipi hapa? Maana hiyo yuntadharu tayari ni mudhari. Nataka masdar katika hizo iona ni ipi tuifanye tuingizie anwal fi'il. Masdar ni ipi kati ya yuntadharu, ziyadatu, sukani, misra, kathira?
زيادة.
Kwa hiyo ndio takiwa Ifanye almasdaru almuawwal min an wal fi'l. Naam.
ينتظر أن يزيد سكان أن يزيد نعم سكان مصر كثيرا.
An yazida. Yuntadharu an yazida sukanu Misra kathira. Nataka kurekebisha.
Naendelea.
Sahihi.
أعددت تأمل الأسئلة. أعددت أن أتأمل الأسئلة. أعددت أن أتأمل الأسئلة.
Adadtu fiili yake inakuwaje?
أعددت أن
Maadhi yake au ni kabla kuja tau mutakallim ilikuwaje?
يتعدى.
Washtuka mwenyewe. Hujashtuliwa hapo. Naam.
تعدى.
Taadda. Kwa hiyo alif hamza imekuja kufanya nini kama ni taadda? Naam.
اعتدت أن تتأمل الأسئلة.
Taddat.
اعتدت.
Ya maana yake itakuwa ni ya kike.
نعم.
Je, ukitaka kuitumia wewe mwenyewe haikubali?
Hapo tutajengea kwa majuu.
Utasemaje?
Wa'tuddat taamulu al-as'ilati.
Kwa hiyo ije mabni majhul.
اعتدت.
Haitali. Kajenge mabni majhul ili tupate naibul fa'il.
اعتدت.
U'tudda aslu u'tudda.
Lazima uangalie na kule kwenye asili. Kwa ikiwa imedingimisha ilikuwaje, ukifungua inakuwaje? Kwa hiyo utu
اعتدت.
tuddat
اعتدت أن تتأمل الأسئلة.
an
تتأمل الأسئلة.
ambayo itakujaje baada ya kubadilisha udud
اعتدت
taamulu,
تأمل الأسئلة.
manake huko lazima pia iwe mabni lima majhul. Unaweza kutumia maalum an tataamala, yawezekana tataamala al-as'ila kwa labda ije kwa kike, si ndio?
Watumia
Ije i'taddat hiya, si ndio? An tataamala al-as'ila, kwa hiyo inaweza ikakubali. Ya majhuli itabidi an tataamala al-as'ila. Mfano wetu wa tano,
أول الواجبات أن تحب الوطن.
awwalul wajibati an tuhibba alwatana. Ndio wajibu wa kwanza kabisa, mja wako upende, si ndio? Hubbul watani min al-iman au? Mfano wetu wa sita tumalizie. Na msikimbie mazoezi, mazoezi muhimu sana.
Ijtahada fi tartibi amalika,
Ijtahidi.
ijtahid fi tartibi amalika, ijtahid fi an turattiba amalak.
Ijtahidi fi an turatiba amalaka. Sahihi. Nyingine nawachia hii. Awwal almasadir almuawwala min aljumal alatiya ila masadir sariha wadhkuru mawqi'a kulli masdari min al-i'rab. Wakati wa kusoma tayari tushagundua kwa hapa ni fa'il au ni maf'ul au naibu fa'il, si ndio? Sababu tunasema qira'atuka fil kutubi amrun nafi'un, hakusema qira'atika. Natuambia nini? Walisanu alhali inaonyesha nini?
Ni mubtada. Wa lisanu alhali afsah min lisani almaqal. Kwa hiyo tayari inaonyesha kuwa hapa tayari ni mubtada. Hapa napo kinyume chake, hawil almasadir almuawwala fi jumal alatiya ila masadir sariha wadhkur mawqi'a kulli masdarin min al-i'rab. Nitaipitia alafu tutakuja kusikiza pamoja. Mawdhi'u kasri hamzat inna, ambayo hii ni nyepesi. Ametaja maeneo machache lakini yako mengi. Kwa hapa akataja machache tu kulingana na mustawa wetu. Mawdhi'u kasri hamzati inna, sehemu ambazo hamzatu inna itasoma kwa kasra, isome kwa anna, kwa fatha. Maeneo ni kama tulivyoona kule kuwa kwa nini imekuwa hamzatu anna ni maftuha, kwa sababu imetuka hamza yenyewe na maamuli wake mahala pa nini? Pa masdar. Sasa kinyume chake, ikiwa inna na ismu yake haikukaa sehemu ya masdar, hapo inabidi iwe nini? Iwe maksura, sio maftuha. Yaani kaida ya kule unaigeuza, itakapokuwa inna na ismu yake na habari yake hasikukaa sehemu ya masdar, inabidi hamza tu inna iwe maksura. Sababu inapokaa sehemu ya masdar, imma itakuwa ni fa'il au naibul fa'il au ni maf'ulun bihi au ni mubtada kama anna ndugu za anna na kitendo. Lakini ikiwa haikukaa sehemu ya masdar, maana yake haitakuwa ni sehemu katika nini? I'rab. Kwa inabidi iwe maksura. Miongoni mwa maeneo yake ni itakapokuwa mwanzo wa sentence. Mfano, inna nila hayatu misra. Isakuwa mwanzo wa sentence inna, maana yake inna yenyewe na ismu yake haziko sehemu ya masdar, au kaa sehemu ya masdar. Kwa inabidi pale ianze nini? Iwe na kasra. Maana yake nini? Itakapokuwa mwanzo wa sentence, la wakati fi awwal aljumla, inabidi iwe maksura. Kama unaanza sentence inna Muhammadan, sio anna. Inna aliyan musafirun, inna alustadha ghaibun, sio anna tena. Kwa nini? Sababu iko mwanzo wa nini? Wa sentence, na pale ilipo haikaa sehemu ya nini? Sehemu ya masdar. Mfano wetu wa pili, innal kadhiba jubnun. Innal kadhiba jubnun. Kia muongo ni woga, maana yake mtu muongo yote huwa anakuwa na tabia ya woga. Innal kadhiba jubnun. Innal adla asasul mulki. Innal adla asasul mulki. Hapo iko mwanzo wa nini? Imetoka fi awwal kalam. Kwa hiyo hapo inabidi iwe maksura. Nukta nyingine, sehemu ya pili ni itakapokuja hiyo inna baada alqawli, baada alqawli. Tuzia alqawl maana yake tukusudia imma qawl kwa maana ya masdar na mushtaqati zake. Ile alqawl masdar yake kuna qala, mushtaqati ambazo nini? Alqawl. Kuna yaqulu, kuna qailun, kuna maqulu, yote ni mushtaqatu za nini? Za alqawl. Kwa pale inabidi iwe nini? Iwe maksura. Ikiwa imetangulia alqawl huku mwanzo, kisha mbele ikaja inna, usisome anna, isomeke inna, kama ilivyokuja katika hadithi pia an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul innamal a'malu binniyat. Kwa yaqul inna, au sema anna. Kwa nini? Kwa sababu inna imetuka baada ya qaul. Alqaulu ni masdar, anakusudia na vile vinavyozaliwa na nini? Na alqaulu, kwa sababu masdari ndio mama, alafu vinavyozaliwa pia vinaingia katika hukumu moja. Kwa ndio maana akatupa mfano qala almuttahamu innahu bari'un, qala almuttahamu inni bari'un, qul innal haqqa wadihun, La taqul inna al-amala shaqun, la taqul inna an-nahwa shaqun, usiseme hivyo. La taqul inna al-amala shaqun. Naona imekuja qala, imekuja qul, imekuja taqul, ambazo zote hizi ni chimbuko la alqaulu. Kwa inabidi hamza iwe ni maksura. Eneo jingine itakapotuka inna sehemu ya silatul mausul, yani kuna ismu mausul kisha mbele yake ikaja baada ya ismu mausul sila yake imeanza na inna, inabidi iwe ni maksura. Zurtu alladhi inni umajiduhu, zurtu alladhi, nimemtembelea yule ambaye inni umajiduhu. Kwa hiyo hapa huwezi kusema anna. Kwa nini? Kwa sababu jumla tusila haina sehemu katika nini? Katika i'rab. Ukisema anna, nataka tuambie hapa ilipo anna na ismu yake na habari yake ni imma ni sifa ya alladhi au ni kitu gani, lakini kwa bahati silatul mausul haina sehemu katika i'rab. Maana yake utaitia adabu kama kawaida, mwisho ukifika wa jumla sila la mahalla laha min al-i'rab. Kwa hiyo ndio maana inalazimika iwe nini? Iwe maksura. Ikiwa maftuha itakuwa na sehemu katika i'rab kama tulivyoona katika nini darasa iliyopita. Sami'tu anna Zaidan musafirun. Ana Zaidan musafirun iko sehemu ya nini? Ya maf'ul bihi. Kwa sehemu katika i'rab. Ashfaqtu ala allati innaha jadiratun bishafaqa. Ashfaqtu ala allati, nimemhurumia yule ambaye innaha, hakika yeye jadiratun bishafaqa, yani aula kwa kumhurumia. Jadira maana aula wa afdal wa ajdar bishafaqa. Hadara alladhina inna hudurahum yasurruni. Hadara alladhina inna hudurahum yasurruni. Kwa hiyo bado inna hudurahum yasurruni ni jumla tusila, haina sehemu katika i'rab, kwa lazimika iwe na nini? Iwe na kasra ile hamza yako. Miongoni mwa maeneo mengine pia ni ikiwa imetangulia kasam, hamim walkitabi almubin, huko mwisho kwenye jawabu ya kasam itakuja na nini? Na inna. Kuna maeneo mengi ambayo yamekuja ndani ya Qur'an na maeneo mengine. Kwa hiyo haya tukuja kujifunza kwa upana wake maeneo yake insha Allah tabaraka. Alqaida: tuksaru hamzatu inna, inawekwa kasra, inasoma kwa kasra hamzatu inna idha lam yumkin, ikitowezekana, an tuawwala hiya, kukadiriwa hiya hiyo inna wa maamulaha, naama maamuli wake. Maamuli wake ni ismu yake na nini na habari yake. Asili yake maamulani ha, si ndio? Lakini sababu ya idhafa nini mfaje? Imeondosha. Ikitowezekana kuikadiria hiya hiyo inna wa maamulaha na ama maamuli wake bimasdarin wa masdar, manake inna ndio amil, inahitaji ismu yake ni maamul na habari yake pia ni nini? Maamul. Kwa sababu ndio ambao wamemfanya huyu kuwa mansub na huyu kuwa nani? Marfu. Kwa ndio maamuli wake, hiyo ndio amili mwenyewe. An tuawwala hiya wa ma'mulaha bimasdarin wa yajibu dhalika fi nahwi ma yati. Sasa ni wajibu hilo katika mifano inayokuja na mingineyo, kuwa hilo ambalo haitowezekana kuikadiria inna na ismu yake na habari yake masdar, ni miongoni mwa maeneo yake ni haya. Wakati gani? Idha waqa'at fi awwal al-kalam, huwezi kugeuza pale. Yani mfano labda uchukue inna nila hayatu misra, hayachukua hayatu itafutie masdari yake kwanza, ni yeye masdari ndio, alafu tegemeza ismu yake kwenye hayatu, alafu itabakia misra. Utasemaje? Hayatu nila, hayatu nili misra. Ushamaliza, si ndio? Sentensi imekaa vizuri? Bado maana yake kuna ziada inatakiwa ipatikane. Na ikiwa umetumia anna ismu yake na habari yake, hakuna ziada inayohitajika. Kwa hiyo maeneo ni hayo ambayo hayatakiwi, Hamza iwe nini? Iwe maftuha, iwe maksura, sababu haiwezekani kuikadiria inna na ismu yake na habari na ismu yake na habari yake sehemu ya nini kwa masdar. Nukta nyingine, idha waqa'at ba'da alqawli, itakapotoka hiyo inna baada ya qawli. Akisema alqawli anakusudia masdar alqawl, si baada ya kusema qawli kwa maana ya qawli. Sasa ikija qawli yenyewe sawa masdar, ikija qala sawa, ikija qultu sawa, ikija qulta bado ni sawa. Muhammadun qailun inna, sio anna, sababu alqail bado ni alqawl, si ndio? Imezaliwa na alqawl. Kwa hiyo unafanya nini? Unaifanya maksura. Kama labda fulani sema qulun, afu mbele kuna inna, sio anna, ni inna. Itakapotoka baada ya nini? Baada ya alqawl. Wamashtuqa minhu, na vile vilivyotoholewa kutokana na alqawl, kama vile aljulusu, unapata nini? Jalasa, unapata yajlisu, jalisun, ijlis, majlusun, hivyo. Kwa hiyo alqaulu na vile vilivyozaliwa na alqaulu, kwenye qala, yaqulu, qultu, qulta na mengineyo. Nukta nyingine, idha waqa'at fi awwal jumlati sila, itakapotoka hiyo inna mwanzo mwa jumlatu sila. Yaani ushamaliza alladhi au allati au alladhina, sentence inaanza na inna, usifanye anna, iwe inna. Kwa nini? Kwa sababu inna jumla sila haina sehemu katika i'rab. Na
Kwenye hiyo sentensi ya nne, qala almuttahamu inni bari. Amesema katika hizi sentensi za chini kwamba hiyo jumla tuswira haina mahali katika ndoa. Sasa katika mfumo huu hapo uliokuja kwenye sentensi ya nne unakuwaje na katika irabu?
Katika i'rabu vipi?
Maana hapo ulisema hiyo
Huko ni jumla tusila, si ndio?
ukisharabia huku itakuwa ni jumla tuswira ambayo haina mahali katika irabu.
Katika i'rabu na
Sasa katika hapa kwenye mfano wa nne unakuwa katika mfumo gani kwenye irabu?
yaani maana yake kipande hiki tutakiita upande wa i'rabu itakuwa nini? Hii upande wa Kiarabu tunaita maqulu alqawli. Maqulu alqawli. Maqulu alqawli anakuwa sehemu ya nasbi, kile unachokisema. Qultu kadha kadha kadha, yani labda Muhammadun alayhi salatu wasalam qala, atakachosema baada ya hapo sasa inaitwa nini? Maqulu alqawli, inakuwa sehemu ya nasbi, inakuwa ni mansub kwa sababu ni ulichokisema, inaitwa nini? Maqulul qawli, itakuwa fi mahali nasbi
Ikawa jumla tu ismia. Naam.
jumla tu ismia, kwa sababu sinaanza na ini. Kwa utakwenda nayo irabu kama kawaida, baadaye jumla tu ismia fi mahali nasbi maqulul qawli, maqulu alqawli. Inna alhaqa wadihun, utakwenda nayo, lakini haina maana kuwa kwa sababu eti ni iko sehemu ya nasbi maqulul qawli, basi umeipata kwa njia nini ya an na ismu yake na habari yake kutengeneza masdari. Hapana. Maana ukisema qala almuttahamu au qadiria,
Naam.
itengeneze iwe mafuulu bihi, alafu ile ya uitegemeze kwenye, afu tafsiri uone raha yake, tafsiri yake itakavyokuwa.
Hadi yao itakuwa kwenye bariki.
Na tafuta masdari ya bari, baraatu,
Nasema qala almuttahamu inna
inna uitoe sasa baraati, si ndio?
bara'ati.
Hapo tafsiri
Amesema ya kutuhumiwa kwa mbali kwangu.
sasa haina maana, ndio maana haifai kuiweka nini anna, kwa sababu haifai kukaa masdari mahala pake. Kwa inabakia tu ni maqulu qauli, sababu na kilichosema hiki ambacho amekisema ni ndio nini maqulu qauli, na kwa ni mansub.
Inategemea itakavyokuwa katika irabu au ndio lazima iwe mansubu fi mahali nasb,
Yani maqulu qawli anakuwa ni mansubu kama itakuwa ni jumla labda ismia au imekuja moja kwa moja. Yani mfano imekuja qala Muhammadun alhaqa, imekuja moja kwa moja kama hivyo, huyo sio mafuulu bihi mansub, ni maqulu alqawli ambayo ni mansub. Ama ikija katika sura pia ya jumla kama hivyo unachanganya fi mahali nasb maf'ul alqawli. Madha qala rabbukum, msemaje? Qalu alhaqa.
kwa kile ambacho tutakuja badala ya qala na kile ambacho kilitoana,
Maana yake ishapata qala, ikipatikana faili wake, hicho kilichosemwa hicho, sio baada ya qala, kilichosemwa. Tuko sawa? Kama ni jumla kama hivyo, jumla fiilia ismia, tutegemea kama ni ismu ya moja kwa moja inakuwa kwa sehemu ya nasbi maqulu qawli.
hata ukileta katika njia ya masdari itakuwa ni hivi,
Ukasemaje mfano?
labda qauluka alhaq
Qauluka alhaqa, alafu huko mbele unatafuta qauluka alhaqa afdal au khairu, unatafuta mambo ya nini? Habari ya kusema qauluka alhaqa, kusema kwako haki, yani nini maana yake? Jumla haija kamilika, inabidi utafute habari ya mtoto.
haqan.
Nafikiri hapa kituo kizuri tutakuangalia taksimu alfi'l ila sahihi na mu'talli. Labda kama kuna hizi zitapishwa ili tupate wale waliojaliwa kusoma Qur'an. Yani.